Jana hata unyamaze leo, siondoki mpaka nilipe kodi yangu leo. Maana umekuwa msumbufu kweli kweli yani. Kila siku unanipigia sound, unafikiri nyumba hii nimehongwa mimi? Hey! Na leo siondoki, nakaa hapa hapa mpaka utoke leo. Kila siku unanipigia sound tu, kila siku sound. Watu wengine bwana, yani unampangisha mtu afu unajilaumu yani. Bora nyumba ikae bila wapangaji. Aha. Afadhali umetoka kijana. Kijana unanisumbua sana. Unanisumbua karibia mwezi wa tatu hutaki kunipa pesa zangu. Shida nini kijana?
Tatizo lipo anko, kiukweli tatizo lipo sana. Binafsi nashindwa jinsi gani ya kukuelezea, lakini maisha yangu tu yameyumba sasa hivi. Kipato changu ni kidogo sana. Naogopa fedhea kwa mwanamke wangu, kwa majirani, lakini nashindwa jinsi gani ya kuendo hii hali. Kula kwangu muda mwingine matatizo. Kwa hiyo nilikuwa naomba hata wiki mbili tu unisaidie, mimi nitafanya mapambano yangu ninayojua mimi. Nitalifanya hilo swala.
Eti wiki mbili. Kwa hiyo unachukulia poa sana pesa za watu, si ndio?
Sina maana hiyo.
Unajua ni muda mrefu sana unasumbua. Kila nikija unanipiga sound, kila nikija unanipiga sound. Sasa leo sitaki kusikia sound yoyote, ninachohitaji ni kodi yangu.
Anko, utaninyanyasa. Mimi sina fedha ndani, maisha yangu pia ndani, mke wangu ajala. Ukiniambia nikupe fedha sasa hivi, haki ya Mungu, sina hata shilingi 100 ndani. Anko, naomba nisaidie wiki hizi mbili na hata moja basi, napambana. Si ndio? Napambana.
Sasa sikia, mimi cha kukusaidia na kupatia siku hii moja. Yaani ikifika kesho muda kama huu nikute pesa yangu.
Siku moja
Ya, kesho muda kama huu nikute pesa yangu. La sivyo uondoke.
anko, siku moja, siku moja nitafanya nini mimi?
Ya. Utajua mwenyewe bwana.
Nitafanya nini? Anko, siku moja anko, siku.
Utajua mwenyewe cha kufanya. Mimi nahitaji kodi yangu bwana.
Isabela, wewe si mke wangu? Si wewe unanipenda mimi? Mimi nakupenda sana wewe. Kwa hiyo naenda kutafuta hela, naleta hela. Nasikia? Nikubali mimi na nguvu. Nasikia? Wewe si mke wangu? Nakuja, umesikia? Ingia ndani.
Kada. Mimi nakukimbizia toka kule.
Kuna shida gani tena?
Kada, mbona unakuwa unielewi? Eh? Yaani kila nikionyesha ishara ishara hivi nini, mbona unakuwa mgumu hivyo kuelewa?
Mazingira ninayopitia sasa hivi yasadifu kabisa hayo mambo unayohitaji.
Ni kweli nalijua hilo. Kada, hamna kisichowezekana chini ya jua. Sawa. Wewe nikubalie, afu uone nini kita happen. Ili tuweze kusaidiana kuhusu hilo.
Mimi mahitaji yangu na mudu mimi mwenyewe. Hii hali imepita tu kwa sababu Mungu ana makusudio yake.
Ungekuwa unazimudu, ungekaa miezi mitatu hujalipa hata kodi. Kweli?
Haijalishi, haijalishi. Sweet, hayo sio majukumu yako. Hayo majukumu yangu mimi na mwanamke wangu mimi. Ngoja nikuelekeze. Ukiona sehemu ya ndio unaweka sio, na sehemu ya sio unaweka ndio, ujue kiama kinakaribia. Sehemu ya ndio weka ndio, sehemu ya sio weka sio. Kwa nini wewe una force?
Kada, hamna kisichowezekana chini ya jua. Sawa.
Sweet, nikuelekeze sasa leo vizuri unielewe. Sikuwahi kuaga na hisia na wewe. Sikuwahi kukupenda wewe mwanamke. Na alafu mimi siwezi kufanya machafu chumba hiki na chumba hiki. Siwezi kumdhihaki mwanamke wangu.
No, hatuwezi kufanyia pale. Na mimi najua kabisa hofu yako ni yule mwanamke.
Lakini hatuwezi kufanya sababu hata mimi ni mtu mzima. Alafu naelewa wewe una mke, sawa? Alafu mimi matatizo yako yote najua. Najua changamoto zote unazopitia.
Nimekwambia sipo tayari kuwa na mahusiano na wewe. Uone kabisa kwamba nina haki ya kukwambia kwa sababu mimi ndio mwenye moyo wangu kukukubalia wewe au kukukatalia. Leo nimekwambia sitaki, nimekufungukia kabisa. Sitaki kuwa na mahusiano na wewe. Alafu mwanamke wangu Isabela akajaa katika moyo wangu. Kwa hiyo hiko kitu unachoniambia hakiwezi kuwezekana. Yaani wewe fanya kama hakijatokea kitu juu yako.
Ukitaka inawezekana, hata mimi nitajaa.
Alafu switi na kada ni vitu viwili tofauti. Hebu fanya mambo yako, sitaki siku moja unitafutie matatizo na mwanamke wangu. Na sitaki unisimamishe siku nyingine kwa sababu ya ujinga kama wewe ulioniambia. Yangu yananishinda. Unaniletea mengineyo yako wewe, mimi nitayaweza wapi? Achana na hivyo vitu vya kusikiliza.
Kada, acha mambo hayo bwana. Mimi nataka tuseti, tukae fresh, afu tusaidiane hivi vitu.
Niache. Mwalimu. Eh? Shida ni nini tena? Ah. Kwa hiyo ameumia sana eh? Ah. Ase. Lakini pia tayari mshampeleka hospitali. Ah. Basi sawa mwalimu, mimi nimekuelewa. Ngoja nimalize mchakato. Ah, 50,000. Ah, sawa sawa mwalimu, basi mimi ngoja niweke mambo yangu sawa hapa. Nitakutumia shilingi 50,000. Lakini mtoto yupo vizuri, anaendelea vizuri. Hajaumia. Mwalimu, usije ukanipa moyo ukaniambia mwanangu hajaumia sana, lakini kaumia eh? Hajaumia sana. Ah, sawa mwalimu, mimi sasa hivi mimi natengeneza mazingira hapa ya kutumia eh. Ah, sawa mwalimu. Haya, naomba niangalizie mwanangu mimi sasa hivi hapa ni na sawa. Ah. Mke wangu sasa nitamwambiaje? Mwanamke mwenye moyo hana hata uvumilivu.
Odi.
Karibu, karibu. Mgeni. Vipi?
Safi vipi?
Poa tu za kwako?
Poa kabisa za hapa.
Nzuri.
Sasa Shemi, mimi sina maneno mengi sana.
Ndio.
Ikumbuka awali mamako mzazi alikuwa anaumwa. Uliambiwa ukwenda. Wameagiza sana uende ukamcheki mamako akiwa hospitalini, lakini hujaenda. Sasa nimeagizwa mimi nije nikuombe. Samahani, lakini kwa taarifa hizi zipokee kitu kama cha kawaida. Naamini tu ushakutana na mambo mengi sana, kwa hiyo haliwezi kuwa gumu kwako hili. Si ndio hivyo eh?
Sawa, haina shida, wewe niambie tu shemeji yangu.
Unahitajika nyumbani kwenu.
Hata mimi nilikuwa na mpango wa kwenda.
Yaani fanya juu chini. Iba, kopa, nyang'anya, ukadange, ukafanya nini? Lakini inatakiwa ikiwezekana leo leo uanze safari. Kwa sababu mama yako ameshapoteza maisha.
Eh?
Yaani tupo naye duniani.
Mamangu mimi?
Ndio. Si umeitwa hospitalini uende ujaenda.
Acha bana utani bana. Mimi kwenda nilikuwa nataka kwenda lakini si unajua hali ya mume wangu vivyo ilivyo.
Yaani hapo usiangalie hali, usiangalie nini. Mimi nishakwambia nenda kamzike mama yako. Sababu umeitwa sana hospitalini hujaenda. Sasa kama utakuwa jeuri mpaka kwenye msiba mama yako, sawa ni wewe. Kweli.
Mungu wangu jamani, mbona unajua kuniumbua hivi jamani mimi jamani. Mamangu. Mama.
Nini tena jamani?
Mume wangu mimi jamani, mimi jamani.
Hebu nyamaza, nyamaza, nyamaza. Nyamaza, hebu nisikilize mimi basi. Mtoto yuko sawa, hana shida. Mimi nimeshaongea na mwalimu vizuri, yuko sawa tu.
Mume wangu hujui tu mume wangu. Mume wangu mama amefariki. Mume wangu. Jamani mimi jamani. Mimi nitaenda wapi mimi jamani?
Sasa taarifa kupatia nani sasa wewe paka mbona mimi sijaambiwa, sijapigiwa simu mimi?
Mimi nimeambiwa mume wangu.
Nyamaza. Nyamaza basi, nyamaza. Unaniamini mimi?
Ndio.
Unanikubali? Basi sikiliza, nyamaza, sikiliza. Sasa dakika mbili tu. Nasikia nakuja sasa hivi dakika mbili.
Unaenda wapi sasa?
Ninatoka mara moja dakika hizi mbili. Unaelewa?
Sasa unaniacha mwenyewe tena.
Hapana, ndio maana nakwambia dakika mbili tunakuja sasa hivi hapa. Nyanyuka. Inabidi uingie ndani. Sio vizuri majirani wakusikia unalialia hapa. Jitahidi kuvumilia. Shida sijue mtu. Umesikia? Sikia, nyamaza. Ingia ndani mpenzi wangu.
Ona sasa. Leo ni siku ya ngapi? Nguo ni hizo hizo, hata kubadilisha hujabadilisha. Alafu nikikwambia una shida, mimi nataka kukusaidia, unakataa.
Ni kweli, lakini sasa sio mbona muda huo wa kuzungumza hayo. Mbona yapo mengi tu ya kuniambia unazungumza maswali. Si kama unakashfa sasa.
Unafikiri nimekuita tu hivi hivi nikuchore tu hivi au nakuonea huruma? Sikiliza sasa. Tufanye hivi. Nadhani inatosha kumsafirisha mke wako kwenda msibani. Shika bwana, acha kukataa kataa. Kwenye matatizo tunasaidiana, japokuwa unajifanya mgumu. Mimi nakupenda, wewe mwenyewe uelewi tu. Sawa?
Asante dada.
Usijali. Mpelekee. Naenda ya kwetu tutaongea baadaye. Sawa?